Karibu sana, karibu sana kwenye channel hii ya Tafakari Ukweli. Leo nakuletea mada inayosema dalili za Mkristo aliyelogeka. Dalili za Mkristo aliyelogeka leo utaweza kuziona. Wakristo wengi wanaoamini kwamba wameokolewa na Yesu, kwamba wanapendwa na Yesu na wanajitahidi sana wasikose ibada. Wanafunga, wanatoa michango, wanatoa sadaka, wanatoa zaka, lakini kuna mambo ambayo wamekuwa wanamuomba Mungu kwa muda mrefu na hajakaa sawa na hawajui ni kwa nini. Pale ambapo hujui ni kwa nini umekwama, umeshindwa kutoboa, iwe ni katika kazi, katika biashara, katika mahusiano yako, katika eneo lolote lile ambapo unaona kwamba unakosa amani unapofikiria hali iliyopo, unakosa furaha unapofikiria hali iliyopo, hapo tambua kwamba umelogeka. Na Wakristo wengi hawajui kwamba wamelogeka kwa kuwa hawana tabia za kumuuliza Mungu, hivi kwa nini hali hii iko na nifanye nini ili niweze kutoka kwenye hali hii? Hawana tabia kama hizo. Wataomba sana, lakini hawana ukaribu na Mungu kiasi ambacho wanaweza wakamuuliza Mungu na wakapata majibu ya maswali yao. Na usipouliza huwezi ukapata jibu. Ni pale unapouliza, kwa sababu Mungu anajua kila kitu, hakuna ambalo limefichika machoni pa Mwenyezi Mungu. Sasa Wakristo wengi wanafikiria kwamba kujitahidi sana, kufanya kazi sana, kuhangaika sana, kuhangaika sana, kuhangaika sana ndio wataweza kutoboa, wataweza kubadilisha hali ya mahusiano walionayo, wataweza kubadilisha hali ya kiuchumi walionayo. Wanahangaika sana, lakini kuna vitu wameviacha bila kujua kwamba wameviacha. Na hapo ndipo mtu pamoja na jitihada zake zote, badala ya kwenda mbele anajikuta yuko pale pale au anarudi nyuma. Sasa hali hiyo haipendezi na imepelekea watu wengine kukata tamaa na kuacha wokovu kabisa. Nayo stori ya kweli ya mwanaume ambaye amebadili dini mpaka amekuwa Muislamu, na alikuwa mlokole, amekuwa Muislamu, amekuwa Muislamu. Na stori ambayo nimepewa na mchungaji wangu, huyu dada walikuwa wamesoma naye, wanasoma degree ya uchungaji, wamesoma. Huyu dada sasa hivi amekutana naye saluni, ni Muislamu na alikuwa anaonekana ni mtu mzuri kweli kwenye dini, lakini amebadilika, ameolewa, ni Muislamu sasa hivi. Haya, kuna dada mwingine naye hivyo hivyo, alikuwa anaweza akakwambia mambo uliyofanya sirini, umefanya sirini, alikuwa anaweza akakwambia, amesoma na huyu mchungaji wangu. Watu wakawa wanaogopa kweli kwenda kwenye mkutano au kwenda kwenye kusanyiko, kwa sababu akifahamu yule dada yupo anaweza kuambia mambo uliyofanya kwenye sirini, anakwambia kabisa ni hivi vile vile anakwambia. Alikuwa na roho ya unabii, lakini kwa sababu ya kutafuta ndoa ameingia mahali pagumu sana, wanasema ameingia choo cha kike. Sasa haya yapo, tunayaona mitaani, tunayaona makanisani. Mchungaji kafumaniwa, mchungaji si yuko hivi na nini, anafanya mambo ya ajabu, tunayaona, tunayasikia, lakini hatujiulizi inakuwaje? Inakuwaje hali ipo kwa mtu ambaye anasema kwamba nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu? Inakuwaje? Tuanze na Wagalatia sura ile ya 3, kwa sababu hii ni chaneli ya kutafakari ukweli, na kutokana na Yohana 17 mstari wa 3, kweli ndiyo neno la Mungu. Twende kwenye kitabu cha Wagalatia sura ile ya 3. Wagalatia sura ile ya 3 tuweze kuona unaposema Mkristo aliyologeka huyo anaonyesha tabia zipi? Wagalatia sura ile ya 3 kuanzia mstari ule wa kwanza hadi wa 10. Sikiliza maneno haya. Enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga Ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa. Nataka kujifunza neno hili moja kutoka kwenu. Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kutokana na imani? Je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika Roho mnataka kukamilishwa sasa katika mwili? Mmepatikana na mateso makubwa namna hii bure. Ikiwa ni bure kweli, basi yeye awapaye Roho na kufanya miujiza kati yenu, je, afanya haya kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Kama vile Ibrahimu alivyomwamini Mungu akahesabiwa haki. Fahamuni basi ya kwamba wale walio na imani hao ndio wana wa Ibrahimu. Na andiko kwa vile lilivyonena tangu zamani kwamba Mungu amewahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Ibrahimu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote wanabarikiwa. Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani. Kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Mpendwa msikilizaji, kuna maneno hapa sijui kama umeyasikia, lakini ningependa nikusikizishe tena. Mstari wa 3. Je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika Roho mnataka kukamilishwa sasa katika mwili? Mmepatikana na mateso makubwa namna hii bure. Umepoteza muda wako kwenda kanisani bure, umetoa zaka yako bure, umetoa michango yako bure. Kosa liko wapi? Sasa neno linalotafsiriwa hapa wajinga, kwenye Biblia za Kiingereza zote zinasema wapumbavu, zinasema wapumbavu. Sasa kama Biblia inasema hawa ni wapumbavu, maana yake ni wapumbavu katika misingi ipi? Mtu ambaye anahangaika na anaona kabisa kwamba anayoyafanya yote hayamletei mabadiliko, anajitahidi sana lakini hayaoni mabadiliko. Kuna kitu anakosea lakini hajui kama anakosea. Naomba unisikilize, kwa sababu tunatafakari neno. Tunasema hivi, pale ambapo unaona huendi mbele kiroho, bado una hasira, bado una wivu, bado huna uvumilivu, sawa, bado huna uvumilivu, bado una wivu, bado una wasiwasi, una mashaka, unasengenya, roho yako haikusuti, unasema uongo, roho yako haikusuti, huwezi ukafanikiwa katika maeneo mengine. Naomba unisikilize hapo. Naomba kama hufanikiwi ndani ya roho, ukashinda wivu, ukashinda uongo, ukashinda hasira, ukashinda ukosefu wa uvumilivu, ukashindwa upole, tambua kwamba michango yote unayotoa, sadaka zako zote zile unatoa ni bure, kama Paulo alivyozungumza. Tuangalie kwenye waraka wa 3 wa Yohana mistari miwili ya kwanza. Mzee kwa Gaio mpenzi nimpendaye katika kweli. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo kigezo cha mafanikio kinapaswa kianzie rohoni. Ndio maana Mtume Paulo akasema hivi hivi, mlipokea roho kwa kuwa mlishinda sana uzinzi, kwa sababu mlishinda sana ulevi, kwa sababu mlishinda sana uwezi. Mlipokea roho? No, mlipokea kwa imani. Kwa hiyo imani hiyo hiyo itumike kushinda hasira, kushinda uzinzi, kushinda mawazo ya tamaa, kushinda ukosefu wa uvumilivu, kushinda ukosefu wa unyenyekevu, kushinda hofu na wasiwasi wa aina yoyote ile. Imani hiyo hiyo itumike. Sasa ukiona bado unaishi maisha ya wasiwasi, una uhakika na kesho yako, sijui itakuwaje, sijui biashara itaendaje. Ukiona na maswali kama hayo, sijui nitafanyaje, ukiona na maswali kama hayo, tambua umelogwa. Maana yake uko sawasawa na mpumbavu ambaye kwenye Zaburi ya 14 tunaambiwa mpumbavu yuko hivi: mpumbavu amesema moyoni mwake, hakuna Mungu. Hiyo ni Zaburi ya 14 mstari wa kwanza. Wameharibu matendo yao na kufanya chukizo, hakuna atendaye mema. Toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu, aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Wote wamepotea, Wameoza wote pamoja, hakuna atendaye mema, la hata mmoja. Unaweza kuona mstari wa 4, je, hao wote wafanyao maovu hawajui? Wala watu wangu walao watu wangu kama walavyo mikate hawamwiti Bwana. Unaona, wachawi wanakula watu, wanawaloga watu, shetani anawala watu. Biblia inasema kwamba shetani ni kama simba, anakuja na nguruma, angurumaye. Naambiwa mpingeni naye atawakimbia, mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Sasa wewe kama Mungu yuko pamoja na wewe, wasiwasi unatoka wapi? Biblia inatupa definition ya mpumbavu. Mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Kwa hiyo unapokuwa na wasiwasi, manake huna hakika kwamba Mungu anakupigania, aliyesema nitakuwa adui wa adui zako, nitapingana na wanaopingana nazo na wapingana na wewe. Unaweza kuona. Kwa hiyo ni jambo la msingi ufahamu kwamba wakati wote unakuwa na wasiwasi wa aina yoyote ile. Unapokuwa na wasiwasi wa aina yoyote ile, tayari huna tofauti na mpumbavu anayesema hakuna Mungu, anajitegemea yeye mwenyewe. Hamtafuti Mungu, hamuulizi Mungu, Mungu, kwa nini mwanangu yuko hivi? Kwa nini baba yangu yuko hivi? Kwa nini mama yangu yuko hivi? Kwa nini mume wangu yuko hivi? Kwa nini bosi wangu ananidharau, hanipi promotion, hanipandishi cheo? Kwa nini biashara yangu haiendi hivi? Mungu anayo hayo majibu. Ila upumbavu na ujinga, tunaenda tu kama ng'ombe kwenye. Nashangaa sana tunapoenda kwenye maombi, watu wanavyoomba. Yaani mtu anaomba hamsikilizi Mungu, yaani anataka Mungu tu amsikilize yeye kwa sauti kubwa kweli, kwa sauti kubwa kweli. Utamsikiaje Mungu akitaka kuongea na wewe? Na watu wengine wako kwenye nyumba za upangaji, lakini ili waonekane kwamba wao ni walokole sana, wanaomba kwa sauti kubwa kweli, wanaomba karakata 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 karakata, wanaomba kwa sauti kubwa sana. Sasa Mungu atazungumza na wewe vipi? Kwa sababu lazima iwe ni tu, yaani mazungumzo, sio wewe peke yako unayeongea, na Mungu anapaswa aongee na wewe wakati unaomba, na Mungu anaongea wewe, kwa sababu imeandikwa, Roho naye hutusaidia katika kuomba kwetu. Kwa hiyo unapokuwa unaomba, Roho atakupa maneno ya kumwambia Mungu ambayo yanakwenda sambamba na mapenzi ya Mungu. Wewe unaomba tu kwa sauti kubwa, haya, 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 washindwe kwa jina la Yesu, utoke, utoke, utoke. Humsikii Mungu, humsikii Roho Mungu akikuongoza na kuombea. Ndio maana maombi yako hayazai matunda. Unaomba sana, lakini maombi yako hayazai matunda. Umsikilize Mungu. Unapoomba ni mazungumzo wewe na Mungu. Ndio maana tumeambiwa mama, Roho naye hutusaidia katika maombi. Warumi 8:26. Roho hutusaidia katika kuomba kwetu. Sasa wewe msikilize Roho anasema nini? Kuna watu wengine mpaka wanaigiza kusema kunena kwa lugha, wanaigiza, wanajilazimisha waonekane na wewe kwamba ni walokole wa kiwango cha juu. Wanaigiza lakini hawana roho wa Mungu, lakini wanaigiza, wataongea maneno kama vile ni lugha, lakini wataigiza. Au hapo nao tunakwenda wapi? Tunakwenda wapi? Kwa hiyo ni jambo la msingi ufahamu, kwa sababu tunapaswa tumwabudu Mungu pasipo hofu. Unapokuwa na hofu ya aina yote, hata ikiwa ndogo kiasi gani, tayari umemdharau Mungu. Yaani Mungu hayuko pamoja na wewe. Hebu tuende kwenye Luka sura ile ya kwanza. Luka sura ile ya kwanza. Luka ile ya kwanza mstari ule wa 67 hadi ule wa 74. Sikiliza. Na Zakaria baba yake akajazwa Roho Mtakatifu, akatabiri akisema, atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli, kwa kuwa amewajia watu wake na kuwakomboa. Ametusimamishia pembe ya wokovu katika mlango wa Daudi mtumishi wake, kama alivyosema tangu mwanzo kwa kinywa cha manabii wake watakatifu, tuokolewe na adui zetu na mikononi mwao wote wanaotuchukia, ili kuwatendea rehema baba zetu na kulikumbuka agano lake takatifu, uwapo aliyomwapia baba yetu Ibrahimu, ya kwamba atatujilia na sisi tuokoke mikononi mwa adui zetu na kumwabudu Mungu pasipo hofu. Kumwabudu Mungu pasipo hofu.
Hofu inatoka wapi? Ya kumwogopa mume wako, ya kumwogopa mchungaji wako, ya kumwogopa askofu wako, ya kumwogopa rais, ya kumwogopa sijui nani. Hofu inatoka wapi? Ya kumwogopa bosi wako, ya kumwogopa mwalimu wako. Hofu inatoka wapi kama kweli Mungu yuko pamoja na wewe? Huna tofauti na mpumbavu aliyesema moyoni mwake hakuna Mungu. Sayansi imeanza kugundua kwamba Mungu yupo. Kuna sayansi iliyokuwa inasema kwamba inaitwa of evolution, kwamba mtu alianza kama nyani, akaja sio akawa kama sokwe, akaja nini kama mtu. Sasa hivi imefutwa kwamba sio kweli, kwa sababu kuna vyombo vya kupima ile mifupa yote iliyokuwa inaonekana DNA ya yale masokwe, yale manyani waliokuwa wanasema ndio yalikuja akawa mtu, haifanani kabisa na ya mwanadamu, imefutwa. Lakini kwa miaka mingi imekuwa inaaminika kwamba mwanadamu alitokana na nyani, sijui akashuka hivi akawa hivi akawa hivi, akaanza kutambaa kwanza akafanya hivi, lakini sasa hivi imefutwa hiyo sayansi, sio kweli. Na aliyegundua sayansi hiyo anaitwa Darwin, Charles Darwin. Na yeye mwenyewe alisema hivi, iwapo haya nayoyazungumza yataonekana kwamba sio yafai, mimi nakubaliana nayo kwa sababu sasa hivi uwezo wangu umefikia hapa. Alikiri hivyo. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani sayansi sasa imeanza kuthibitisha kwamba Mungu yupo. Kuna kitu wanakiita higher consciousness na kinapimika kwa mashine, wanaita higher consciousness. Na wanajeshi, kituo cha kijeshi huko Marekani kinachoitwa NASA kina kamera maalum ambazo zinaweza kupima jinsi gani watu wanapoanza kuwaza mambo mabaya. Kuna kitu kinaitwa electromagnetic field. Unapoanza kuwaza mambo mabaya yanapimika, inabadilisha mitazamo ya watu wengine wote. Kwa mfano haya maandamano ambayo yametokea tarehe 29 mwezi wa 10, siku ya uchaguzi, unaweza ukaona ni kitu cha kawaida. Sio cha kawaida kwenye ulimwengu wa kiroho. Kwa kadri unavyowaza mawazo ya hasira, unachukia kwa nini serikali hivyo, kwa nini katiba haijabadilisha. Kwa kadri unavyowaza, kuna kitu kina, kuna electromagnetic field inabadilika, inakwenda inabadilisha dunia, nchi nzima. Watu wanaanza kuwaza vibaya tu kuhusu nchi. Watu wanaanza kuanza kuwaza vibaya kuhusu nchi kwa sababu haya mawazo yako ni nishati inaunganika na nishati ambayo inakuzunguka wewe nchi nzima. Watu nashangaa wametoka, wanasikia risasi lakini bado wanaandamana. Sio kichaa huo. Ndio huo upumbavu unaozungumza kwamba wamelogeka watu. Wewe watu unaona wanapigwa risasi wanakufa, lakini bado watoto wanaenda. Huko sio kulogeka. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni cha kawaida, lakini kwenye ulimwengu wa kiroho sivyo. Na sayansi imethibitisha hilo. Kuna kitu kinachoitwa, wataalamu ambao wanapima wanaita brain and heart coherence. Moyo una akili yake na kichwa kina akili yake. Sasa ili uweze kufanya mambo sahihi ya kupendana, mambo sahihi yatakayokuletea furaha, itakayokuletea mafanikio, sio bure bure, lazima moyo viendane na akili, akili ya kwenye moyo viendane na akili. Ndio maana kuna mtu anataka kuacha pombe lakini anashindwa. Kwa akili yake anataka kuacha pombe lakini moyo bado hajafahamu jinsi ya kubadilisha moyo na akili viendane, vivyo vinawaza kitu kimoja. Sasa ukishindwa kutengeneza hiyo inaitwa brain and heart coherence, hata utajitahidi vipi kuacha pombe huwezi. Utaacha kumwacha mchepuko huwezi. Ila nakwambia, nakupa sayansi, nimesoma hiyo ni sayansi nakwambia. Ndio maana Biblia ikasemaje? Mtu anavyofikiria ndivyo alivyo. Sasa kuna kitu kinaitwa law of attraction, sheria ya kuvuta vitu. Kwa hiyo akili yako na ya moyo na ya akili vikiungana, aidha vitavuta mambo mazuri au mambo mabaya. Bahati mbaya karatasi ambayo nilikuwa naiandika ningekusomea hapo ya Kiingereza iko mbali hapo. Lakini napenda nikwambie hivi, naomba uniamini. Napenda nikwambie hivi. Biblia inapozungumzia juu ya kuongozwa na Roho, kuna umuhimu wa kutoa nafasi, kumpa ruhusa Roho wa Mungu ili afanye kazi kuongoza katika mambo sahihi, akupe mawazo mazuri. Hebu fikiria neno hili. Hebu naomba tulisome neno hili. Naomba nilisome neno hili uweze kuliona. Twende kwenye kitabu cha Mhubiri. Mhubiri sura ile ya pili. Mhubiri sura ile ya pili. Mhubiri sura ile ya pili mstari wa 24 hadi wa 26. Ngoja nikusome maneno haya. Mwanadamu hapati jema kupita kula na kunywa na kuiburudisha roho yake kwa mema katika kazi yake. Hayo nayo niliona ya kwamba hutoka mkononi mwa Mungu. Kwa maana ni nani awezaye kula au kujiburudisha kuliko mimi? Kwa sababu Mungu humpa yeye aliyemridhia hekima na maarifa na furaha, bali mkosaji asiyempenda Mungu humpa taabu, ili kukusanya na kulundika, apate kumpa mali hizo huyo mtu ambaye Mungu alimridhia. Hayo ni ubatili na kujilisha upepo. Unaona, ni mpango wa Mungu kwamba mataifa wafanye kazi, watafute pesa, watuletee sisi, lakini cha kwanza ambacho kimeelezwa hapa, upate maarifa, upate furaha, upate amani. Unaona, nirudie mstari ule wa 26, kwa sababu Mungu humpa yeye aliyemridhia hekima na maarifa na furaha, na mkosaji humpa taabu ili kukusanya na kurundika, apate kumpa huyo ambaye Mungu alimridhia. Unapewa maarifa. Kwa hiyo maarifa ni muhimu sana ili biashara yako iende vizuri, ndoa yako iende vizuri, kwa sababu Mungu amesema hivi, pasipo maarifa watu hawafanikiwi. Sasa basi, kutokana na hilo basi, watu waliologeka wanaonyesha ishara hizi. Watu waliologeka wanaonyesha ishara hizi. Ya kwanza ni walalamikaji sana, wanapenda kulaumu sana, na wanapolalamika na kulaumu watu wengine hawashituki, wanaona kama ni sawa kabisa, wanasema mimi ni mwanadamu bwana, mimi ni mwanadamu, na wanalalamika. Watu waliologeka, la kwanza ni wepesi sana kulalamika na kuandamana. Haleluya! Twende kwenye Isaya sura ile ya 40. Isaya sura ile ya 40. Isaya sura ile ya 40 mstari ule wa 27 hadi ule wa 31. Sikiliza maneno haya ya Bwana. Mbona unasema, e Yakobo? Mbona unanena, e Israeli? Njia yangu imefichwa, Bwana asiione, na hukumu yangu imempita Mungu wangu asiniangalie. Sasa Biblia ya Kiingereza inasema hivi, why do you complain, O Israel? Complain ni kunung'unika au kulalamika. Tunaendelea, huo ulikuwa ni mstari wa 27. Mstari wa 8, je, wewe hukujua, hukusikia hata imani yako ikakua? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba wa miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Unaweza kuona una uwezo, unasema sina mtaji. Mungu anaweza kukupa mtaji, ni swala tu la kujipanga. Unataka kuolewa, sawa, unataka kuolewa, unataka kupandishwa cheo, huo uwezo Mungu anao, huo uwezo huo unao. Amekuja mhubiri kanisani leo. Yule dada ni mwombaji mzuri sana. Sasa ana rafiki yake ni katibu wa wizara fulani Dar es Salaam, ana hela za kutosha. Sasa wamekuwa wanaombeana. Sasa yule katibu akagundua kwamba maombi ya huyu dada yanafanya kazi sana. Sasa na rafiki yake ni Muislamu, naye ana matatizo kwenye kazi. Sawa. Sasa akamwambia, bwana, na rafiki yangu ananiombea mambo yangu yananyoka, lakini yeye ni Mkristo, namba yake hapa, wasiliana naye, mwambie mimi nimekupa namba. Akawasiliana naye bwana. Yule kaka dada akamwambia, lakini wewe ni Muislamu, sasa mbona umekuja kwangu? Asema, bwana, mimi nimeambiwa kwamba bwana maombi yako yana nguvu, naomba unisaidie, uniombee. Yule dada akafunga siku 3. Yule kaka, sawa, yule kaka kule Dar es Salaam mambo yake yakaenda vizuri, akaitwa mpaka Ikulu, akaitwa mpaka Ikulu. Anampigia simu yule dada, anamwambia, dada, Mungu wako kweli ni mkubwa, nimeitwa mpaka Ikulu, nimepandishwa cheo na kila kitu, mambo yamekuwa mazuri mno, nataka nikutumie pesa.
Akamwambia namba yangu ya M-Pesa 078 ngapi? Nani nani? Akamwambia hapana, namba ya M-Pesa ni ya kitoto. Naomba akaunti ya benki. Akampa akaunti ya benki. Yuko ofisini kidogo azimie. Milioni 10 ta imeingia kwenye akaunti yake ya benki. Milioni 10. Na alikuwa nayo shida na hiyo hiyo. Alikuwa na shida hiyo hiyo. Ndio hapo mstari unatimia wa Mhubiri 2:26, Mungu amewapa kazi wenye dhambi watafute hela wakuletee wewe. Ukipata kibali, haya mambo yanawezekana. Ukipata kibali, haya mambo yanawezekana. Mwangalie Esther. Esther alipofunga siku 3 akapata kibali mahali ambapo ilikuwa ni vigumu kupaingia. Walikuwa vigumu kupaingia, akaingia. Sasa basi, watu ambao wamelogwa wanalalamika na hawashtuki. Wewe kama Mungu yuko wewe, Mungu yuko pamoja na wewe, unalalamika, limemshinda lipi Mungu? Neno gani gumu kwa Mungu? Unalalamika nini? Sawa? Unalalamika nini? Hupaswi kulalamika. Kwa hiyo mtu aliyelogeka la kwanza ni mlalamishi. Anapenda kulalamika, anapenda kunung'unika. La kwanza, hawajui kwa nini wamekwama. Hawajui, kama nilivyozungumza mwanzoni, nataka nikupe maandiko sasa. Nikupe maandiko sasa. Hawajui kwa nini wamekwama, hawajui kwa nini wako pale pale, hawaendi mbele kiuchumi, kwenye mahusiano hakuna raha. Na hawajui ni kwa nini, na hawamuulizi Mungu kama nilivyozungumza. Twende kwenye Mithali 4. Mithali sura ya 4. Hii ni channel ya kutafakari ukweli, ambalo ukweli ni neno la Mungu. Mithali sura ile ya 4. Mithali sura ile ya 4. Mithali sura ile ya 4. Haleluya. Mstari ule wa 18 na wa 19. Mstari wa 18 unasema hivi: bali njia ya wenye haki ni kama nuru ing'aayo, ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu. Njia ya waovu ni kama giza, hawajui ni kitu gani kiwakwazacho. Unaona? Hawajui kwa nini wamekwama, hawajui. Lakini mtu anayemtumikia Mungu kwa kweli, anayemwabudu Mungu katika roho na kweli, atajua hapa nimekwama kwa sababu gani. Atajua hapa nimekwama kwa sababu gani. Haya, twende kwenye Zaburi ya 119. Twende kwenye Zaburi ya 119. Zaburi ya 119. Zaburi ya 119. Sikiliza maneno ya Bwana upate kujifunza kitu. Mstari ule wa 161 hadi 165. Sikiliza. Wakuu wameniudhi bure mpaka watu wakaandamana. Ndio narudi hapo, ile nimeongezea mimi. Wakuu wameniudhi bure, ila moyo wangu unayahofia maneno yako Bwana. Naifurahia ahadi yako kama apataye mateka mengi. Nimeuchukia uongo, umenikirihi. Sheria yako nimeipenda. Mara saba kila siku na kusifu kwa sababu ya hukumu za haki yako. Wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. Unaona, wana amani nyingi, hawana la kuwakwaza, kwa sababu wanajua Bwana hufanya mambo yote kuwapatia mema wale wanaompenda, walioitwa sawasawa na kusudi lake. Akasema hawana la kuwakwaza. Sio rahisi, sio uchumi, sio bosi, sio mume, sio mtoto, sio wachawi, sio majirani. Hawana la kuwakwaza. Sasa hilo nalo kwanza inakosesha raha, unanuna mpaka unakubali kusema uongo. Umelitoa wapi kama sio kulogwa? Kama ukulogwa umelitoa wapi wakati unaamini kwamba Mungu yupo na anaweza yote? Hakuna neno lililo gumu. Unaimba, unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya tuombayo, lakini unakasirika haraka, unakosa uvumilivu. Twende sasa, unawe unayekwazika. Zaburi hiyo hiyo ya 119, twende mstari ule wa 66 inasema hivi, naanzia mstari wa 65 itakuwa nzuri zaidi. Umtendee mema mtumishi wako, e Bwana, sawa sawa na neno lako. Unifundishe akili na maarifa, maana nimeamini maagizo yako. Kabla sijateswa. Unaweza kuona hakukwazika na mateso. Sikiliza, Anasema hivi, kabla sijateswa mimi nilipotea, lakini sasa nimelitii neno lako. Wewe umwema siku zote, hata kama nikutana mabaya, nikutana watu wananidharau, wananicheka, wananisema vibaya, wewe bado umwema siku zote na mtenda mema siku zote. Unifundishe amri zako. Wenye kiburi wamenizulia uongo, kwa moyo wangu wote nitashika mausia yako. Mioyo yao imenenepa kama shahamu, mimi nimefurahia sheria yako. Ilikuwa ni vyema kwangu kuwa naliteswa nipate kujifunza amri zako. Haleluya. Anasema ilikuwa ni vyema kwamba naliteswa, nilihangaika moyoni ili nipate kujifunza juu ya wema wako, kwamba amri zako ni kweli. Umesema mwenye haki atapata magumu mengi, lakini utamwokoa na yote. Haleluya. Anasema mwenye haki, imeandikwa, mwenye haki atapata magumu mengi, lakini utamwokoa na yote. Nimeamini kwamba ni kweli, umeniokoa. Walinizulia uongo, wakanisema vibaya, wakaniambia nina ukimwi, mke wake amekufa ana ukimwi yule, mke wake amekufa ana ukimwi, wamenizulia mabaya, wamenisema. Sawa. Sasa badala ya kuwakasirikia, nacheka nao. Unacheka nao tu, kwa sababu unajua sio kweli. Umepima, umejikuta uko salama, lakini bado watu wanakuambia una ukimwi. Wanakuita maskini, wewe unaishi kwenye nyumba ya kupanga, utafia kwenye nyumba ya kupanga. Wanakusema maskini wewe, utafia kwenye nyumba ya kupanga. Nasema hivi, kama Ibrahimu alipata mtoto uzeeni, na mimi nitapata nyumba hata uzeeni. Haleluya. Kama Ibrahimu mwaka wa 99 sijui alikaribia na 100 akapata mtoto. Alihangaika sana Ibrahimu kupata mtoto. Hata Sara ambaye alikuwa imeshakoma siku zake za hedhi, alipoambiwa utapata mtoto akacheka, akasema ni mchezo wa kuigiza. Hii ni futui. Akasema hii ni futui. Malaika akamwambia, kwa nini umecheka? Kwa nini umecheka? Mwingine naye hivyo hivyo, Zakaria. Malaika anamwambia utapata mtoto. Akaanza kuuliza maswali ya ajabu ajabu. Mungu akamwambia utakuwa bubu. Akamwambia umezidi kulalamika lalamika sana wewe, unapenda kulalamika, utakuwa bubu, maana utaharibu mpango wa Mungu kwa maneno yako. Utaharibu kwa bubu. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ilivyo. Akasema hivi, nimejifunza sheria yako kwamba ni njema, japokuwa nimeteseka, lakini katika kuteseka huko nimepata faida. Japokuwa nimeumia, katika kuumia huko nimepata faida ya kujua kwamba Bwana anayekutumainia wewe hataaibika. Yusufu ndugu zake wakamtupa, ndugu wa tumbo moja, ndugu wa tumbo moja, wakamtupa kwenye shimo, wakasema afe. Mmoja wao akabadilishwa roho na Mungu. Mungu akabadilisha roho, akasema bwana, tumuuze, tumuue ndugu yetu kweli. Wakamuuza, wakaenda kumwambia baba yake amekufa, nguo zake hizo, wakachinja mbuzi, wakamtia damu kwenye mbuzi, wakaenda kumpa baba yake, mtoto wako ameuliwa na simba, tumekuta nguo zake, hizi ndio nguo zake. Akasema ndio kweli. Baba yake maskini akaanza kulia. Unaona, baba yake akaanza kulia, Yusufu maskini amekufa. Akaamini kabisa amekufa, akaweka na matanga kabisa. Ndugu tumbo moja wamemuuza, walitaka kumuua, lakini walipoona Roho wa Mungu alipoingilia kati, wakaamua kumuuza. Unaona, ndugu zake tumbo moja wamelogwa na shetani, wamelogwa, wanataka kumuua ndugu yao mwenye tumbo moja. Kisa nini? Wivu. Na kuna wivu makanisa, ndio kuta wazee wa kanisa hawaongei, wananuniana, wachungaji wananuniana, wanakasirishana, wachungaji kwa wachungaji hawapendani. Kama sio kulogwa ni nini? Wakati anamhubiri Mungu wa upendo, kama sio kulogwa ni nini? Kwa hiyo haya ni mambo ambayo napenda nikwambie mpendo katika Bwana, usije ukaingia kwenye huo mtego. La tatu, waliologwa, waliologeka wanakula chakula cha ovyo ovyo. Wanakula chakula wanachokipata, sio wanachotaka. Haleluya! Wanakula chakula wanachokipata, sio wanachokitaka. Naomba nisikilize hapa. Nasema hapo daktari ameongea mambo magumu sana. Hapana, iko kwenye Biblia inazungumza hivyo. Twende kwenye Isaya 55. Wewe kama unakula dagaa mwezi mzima, leo nakuambia utapasa utoke huko kwa jina la Yesu. Isaya 55, Isaya 55 kuanzia mstari wa kwanza. Naomba nikusomee. Haya, kila aonaye kiu njooni majini, naye asiye na fedha njooni nunueni mle. Naam, njooni nunueni divai na maziwa bila fedha na bila thamani. Kwa nini kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula, Na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha? Nisikilizeni kwa bidii, mle kilicho chema na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono. Haleluya! Aseme mle kilicho chema. Huo ndio mpango wa Mungu. Mpendwa katika Bwana, kwa neno hili ikuze imani yako, ijenge imani yako. Usiendelee kula dagaa, mchicha kila siku, ugali na maharage kila siku. Sio mpango wa Bwana. Hilo ni neno la kwanza. Neno la pili tena kwenye Wafalme. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 17. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 17. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 17. Pendo katika Bwana, hili ni neno la uzima. Kwa hiyo lazima ulielewe kwamba nakuletea hili ili ufunguke macho muone Mungu alivyo mwema. Nyama unakula siku ya Christmas tu. Okay. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 17 kuanzia mstari wa kwanza hadi ule wa 6. Sikiliza neno la Bwana. Basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka hapa, geuka, uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nimewaamuru kunguru wakulishe huko. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Bwana, kwa kuwa akaenda akakaa karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Kunguru wakamletea mkate na nyama asubuhi, na mkate na nyama jioni, akanywa maji ya kile kijito. Unaona, mkate na nyama, mkate na nyama. Napasa asubuhi unapoamka unakula mishikaki na nyama na mkate, ndio unakunywa teremshia na chai. Mayai unakanga mayai kidogo, unakanga mayai na kamkate unakula asubuhi. Sasa wewe sambusa ambako huwezi kutea hotelini, sambusa za nyama, chipsi mpaka ununuliwe na mchepuko. Haleluya, haleluya! Haipaswi hivyo. Kwa hiyo waliologeka ndio wako hivyo, ndugu yangu. Hilo ni neno la Bwana. Haya, tunaendelea neno lingine, waliologeka wanavyokula cha ajabu, vitu vya ajabu ajabu. Yoeli, cha Yoeli, kitabu cha Yoeli. Leo nimewakamata wengi kweli. Kitabu cha Yoeli sura ile ya pili. Yoeli sura ile ya pili. Yoeli sura ile ya pili mstari wa 25 hadi wa 27. Sikiliza neno la Bwana. Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu. Nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Unahitaji mambo ya ajabu kutoka kwa Bwana? Endelea kuangalia chaneli hii, endelea kuangalia chaneli hii. Haya, watu ambao wamelogeka, watu ambao wamelogeka hawaoni raha kusikiliza neno la Mungu au kusoma neno la Mungu au kutafakari neno la Mungu. Hawana muda wala hawalipangii muda. Yaani ukijiona kusoma neno la Mungu kunakuwa kuzito, lakini kusikiliza kwaya ni rahisi sana. Kusikiliza kwaya utasikiliza kwaya sana, lakini kuchukua Biblia wewe mwenyewe sawa, sio kwenda kanisani mchungaji anakuhubiria au kusikiliza Mwakasege anahubiri. Wewe mwenyewe Biblia hii uisome peke yako, sio unamsikiliza Mwakasege. Sawa, Mwakasege ni mzuri kumsikiliza sawa, lakini Mungu anataka kuzungumza na wewe. Mungu anazungumza na Mwakasege sawa, lakini Mungu anataka kuzungumza na wewe binafsi. Kuna mambo ambayo yanakuhusu wewe peke yako na maisha yako. Kwa hiyo ukijikuta huna tabia ya kusoma neno la Mungu na kulitafakari, muda wa kutulia, ukutafuta nusu saa, saa nzima ya kulisoma neno la Mungu, tambua umelogeka. Twende kwenye Yeremia sura ile ya 6.
Yeremia sura ya 6. Yeremia sura ile ya 6 mstari wa 9 hadi ule wa 10. Sikiliza. Bwana wa majeshi asema hivi, wataokota mabaki ya Israeli kama mzabibu. Rudisha mkono wako ndani ya vikapu kama mchuma zabibu. Niseme na nani na kushuhudia wapate kusikia? Tazama, sikio lao halikutahiriwa, wala hawawezi kusikiliza. Tazama, neno la Bwana limekuwa matukano kwao, wala hawalifurahii. Unaweza kuona asema hawalifurahii neno la Bwana. Kulisoma Biblia, watasikiliza kwaya sana, watamsikiliza Mwakasege sana, lakini yeye mwenyewe kukaa na Biblia, yeye peke yake na Biblia, hicho kitu ni kizito sana kwa watu wengi. Lakini napenda nikuambie hivi, Mithali 28 inasema waliologeka wanaomba sana. Sawa. Mithali 28 inasema hivi, waliologeka wanaomba sana, wanafunga sana, wanatoa zaka sana, wanaomba sana, wakitarajia mabadiliko, lakini hawatayaona. Kwa sababu gani? Wanamchukiza Mungu bila kujua. Mithali 28 mstari wa 9 inasema hivi, yeye aligeuzaye sikio lake asisikie sheria, hata sala yake mbele za Mungu ni chukizo. Yeye aligeuzaye sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni chukizo. Mungu anataka kuzungumza na wewe binafsi, simtegemee mchungaji. Sawa? Mchungaji wengine wanahubiri kwa mazoea tu, hawamtafuti Mungu, hawamtafuti Mungu. Nimeshaona wengi sana hawamtafuti Mungu, wanahubiri kwa mazoea. Watahubiri saa nzima, amesoma mistari miwili tu ya kwenye Biblia, saa nzima na zaidi, amesoma mistari hii miwili tu ya Biblia. Sana sana ni vichekesho tu na kuwasema tu watu vibaya. Amesoma mistari miwili tu ya Biblia. Sasa huyo ndio unayemtegemea wewe akulishe ukafaidike. Hilo ni somo lingine tena. Kwa hiyo unakuta kwamba watu ambao wamelogeka walifurahii neno la Mungu. Lingine ambalo lipo, hawafahamu kwamba wao ni matajiri. Waliologeka hawajui kwamba wao ni matajiri, hawajui. Na kama hujui kwamba wewe ni tajiri, utalalamika sana watu wanapokudhulumu. Mtu amekukopa hajakurudishia hela yako, utalalamika sana, utanungunika sana. Hali ya uchumi, biashara yako isipoenda vizuri, utalalamika sana. Mume wako hakukuachia hela ya matumizi, utalalamika sana, utaugua sana moyoni, kwa sababu hujijui kwamba wewe ni tajiri. Haya, ili ujijue sasa, twende kwenye kitabu cha Ufunuo sura ile ya pili. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya pili. Ufunuo wa Yohana sura ile ya pili mstari wa 8 hadi wa 10. Ufunuo wa Yohana sura ile ya 8 mstari wa 8 hadi wa 10. Wa 8 hadi wa 10. Okay, mstari wa 8 huu hapa. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai. Naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini utajiri. Najua na matukano ya hao wasemao kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Unaweza kuona mstari ule wa 9. Naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini utajiri. Naomba nisikilize hapo ili niweze kuelewesha kwa nini Yesu anakuita wewe tajiri. Na kama Yesu amekuita tajiri, hakuna kubadilisha. Kweli wewe ni tajiri na lazima uishi kama tajiri na mawazo yako yawe ya kitajiri. Ndio maana video iliyotangulia nimeweka hivi, nimekuambia hivi, unaponunua vitu usione kama unaingia hasara, ona kama vile umepanda mbegu, itarudi kwako mara 100. Kwa hiyo unapotumia hela usema oh, sijui hela zitaisha. Unapokuwa na wasiwasi kwamba hela zitaisha, tayari wewe maana una roho ya kimaskini tayari. Wataalamu wanaita roho ya kiyatima. Una roho ya kiyatima. Kwa hiyo unapotumia hela, umenunua nguo, sijui madaftari, viatu vya shule, sijui umelipia kodi, usiwe na wasiwasi kwamba hela itaisha, itakuja nyingine. Naomba unisikilize hapa. Kwa nini nimesema kwamba wewe ni tajiri na unapaswa kujitambua ni tajiri na ujiite tajiri?
Sawa, ndani ya moyo wako siwazi kimaskini maskini, waza kitajiri tajiri. Tumwangalie Mtume Paulo anavyotufundisha kuwaza kitajiri. Wakorinto wa pili sura ile ya 6. Wakorinto wa pili sura ile ya 6. Wakorinto wa pili sura ile ya 6 mstari ule wa 3 hadi ule wa 10 inasema hivi: tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumiwe, bali katika kila neno tujipatie sifa njema, kama watumishi wa Mungu, katika saburi nyingi, katika dhiki nyingi, katika misiba, katika shida, katika mapigo, katika vifungo, katika fitina, katika taabu, katika kukesha, katika kufunga, katika kuwa safi, katika elimu, katika uvumilivu, katika utu wema, katika Roho Mtakatifu, katika upendo usio na unafiki, katika neno la kweli, katika nguvu ya Mungu, kwa silaha za haki za mkono wa kuume na za mkono wa kushoto, kwa utukufu na aibu, kwa kunenewa vibaya na kunenewa vyema, kama wadanganyao, bali tu watu wa kweli, kama wasiojulikana, bali wajulikanao sana, kama wanaokufa, kumbe tu hai, kama waliorudiwa, bali wasiouawa, kama wenye huzuni, bali siku zote tu wenye furaha, kama masikini, bali tukitajirisha wengi, kama wasio na kitu, bali tu wenye vitu vyote. Narudia mstari ule wa 10. Kama wenye huzuni, bali siku zote tu ni wenye furaha, kama maskini, bali tukitajirisha wengi, kama wasio na kitu, bali tu watu wenye vitu vyote. Haleluya! Sasa ili uweze kujua umelogeka katika eneo hili, unapokuwa huna hela unakuwa na wasiwasi, badala ya kusubiri Bwana ataleta. Kumbuka Ibrahim aliambiwa amchinje mwanawe Isaka, lakini alipojaribisha kumchinja, Mungu akamwambia usimchinje mwanao, kondoo yule pale. Akasema Bwana ndiye mpaji wangu, God is my provider. Kwa hiyo uwe katika akili yako, uwe na sensi hiyo ya kwamba Bwana ndiye mpaji wangu. Naomba nisikilize hapo kabla sijamaliza. Sasa ukitaka kufahamu kwamba umelogeka, umekuwa mpumbavu ambaye anaishi kama vile Mungu hayupo, huwezi ukatafakari ukuu wa Mungu ukaona Mungu anaweza kunipatia shida nilionayo ya kipesa. Mungu anaweza kunipatia. Huwezi ukaona kwamba Mungu anaweza kunipa njia ya kupata pesa, kama ilivyoandikwa kwamba Mungu amewapa taabu na shida watu wasiomwamini Mungu wahangaike kukupatia wewe pesa. Angalia video yangu ile inayozungumzia furahia kutumia pesa ulionayo, utajifunza mambo mengi sana. Sasa basi, Mtume Paulo anasema kwamba tumaskini lakini tunatajirisha wengi. Hatuna kitu lakini tuna vitu vyote. Kwa nini? Kwa nini? Na kwa nini? Naomba tuende kwenye waraka wa pili wa Petro. Waraka wa pili wa Petro. Waraka wa pili wa Petro sura ile ya kwanza kuanzia mstari wa 3 inasema hivi: kwa kuwa uwezo wa uungu wake umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, na kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani kubwa, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Narudia tena mstari ule wa 3. Kwa kuwa uwezo wa uungu wake umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima, yani maisha ya kawaida, na utauwa, maisha ya kumpendeza Mungu. Anasema hivyo mstari wa 4, katika hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba katika hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu. Washirika wa tabia ya uungu inakuwaje? Kushiriki tabia ya uungu wanaita kwenye saikolojia, kwenye hiyo science inayokuambiwa ambayo inaanza kuthibitisha kwamba Mungu yupo na anafanya kazi katika ulimwengu huu kupitia science inaitwa electromagnetic field. Kushiriki tabia wanaita human divinity. Wanaita human divinity. Yaani mwanadamu ambaye ana nguvu za kimungu. Sasa mwanadamu Yesu mwenye nguvu za kimungu alikuwa anaishi kwa staili hiyo. Na sisi tunayemfuata Yesu tunapaswa kuishi kwa staili hiyo. Mvinyo ulipoisha kwenye harusi ya Kana, Injili ya Yohana sura ya 2, mama yake Yesu akamjia akasema, tumeaibika, tumeadhirika, ndugu zetu wameishiwa mvinyo, wameitisha harusi, wameisha watu wengi, Lakini mvinyo umeisha. Yesu alifanyaje? Alikuwa hana mvinyo wa kuwapa pale, lakini akawaambiaje? Chukueni maji, wekeni kwenye hayo madumu. Walipotii pale, walipodumu kwenye madumu, walipoweka, walipoenda kuchota, wakakuta ni mvinyo mtamu kuliko ule wa mwanzo. Haleluya! Mungu anaweza kumbadilisha bosi wako akakupenda kuliko unavyotarajia. Mungu anaweza kumbadilisha mke wako akakupenda kuliko unavyotarajia. Umekata tamaa kwa sababu gani? Kama Yesu ameweza kubadilisha mvinyo. Umelogeka, huamini kwamba Mungu anaweza. Umelogeka. Haya, twende kwenye Marko sura ile ya 8. Marko sura ile ya 8 uweze kuona ulivyologeka, kwa sababu uishi kwa tabia za kiungu. Marko sura ile ya 8. Marko sura ile ya 8. Marko sura ile ya 8. Okay, Marko sura ile ya 8. Naomba nisome kuanzia mstari ule wa kwanza. Katika siku zile, kwa vile ulivyokuwa mkuu tena ule mkutano, nao wamekosa kitu cha kula, akawaita wanafunzi wake akawaambia, nawahurumia sana makutano, kwa sababu yapata siku 3 wamekaa na mimi hapa, wala hawana kitu cha kula. Mungu anajua pale unapokuwa na njaa, unapokuwa na shida ya pesa. Mungu si kwamba hajui, anajua. Yesu anajua, aliyekufa msalabani kwa ajili yetu. Narudia tena mstari wa kwanza. Katika siku zile, kwa vile ulivyokuwa mkuu tena ule mkutano, nao wamekosa kitu cha kula, akawaita wanafunzi wake akawaambia, nawahurumia mkutano, kwa sababu yapata siku 3 wamekaa nami, wala hawana kitu cha kula. Nami nikiwaga waende zao nyumbani kwao, hali wanafunga, watazimia njiani, na baadhi yao wametoka mbali. Unaona, Mungu anajua ulikotoka, jinsi ulivyohangaika, anajua. Kwa muda mrefu umehangaika, anajua. Anajua umehangaika juu ya kodi ya nyumba, anajua. Sio ajui, umetoka mbali. Mpendwa katika Bwana Yesu anatupenda sana. Alipokubali kufa ili tupate baraka za Mungu ni kwa sababu anajua kwamba haipendezi kuendelea kuishi kwenye nyumba ya kupanga. Kwa mtu wa Mungu haipendezi, haipendezi kwa mtu wa Mungu kuendelea kuishi kwenye nyumba ya kupanga. Anasema hivi, anasema anajua. Wanafunzi wake wakamjibu, je, ataweza wapi mtu kuwashibisha hawa mikate hapa nyikani? Akawauliza, mnayo mikate mingapi? Wakasema 7. Akawaagiza makutano waketi chini. Akaitwaa ile mikate 7, akashukuru, akaimega, akawapa wanafunzi wake waandike, wakawaandikia makutano. Unaweza kuona hapa Yesu hakusema Mungu badilisha hii mikate iwe mingi. Akamshukuru Mungu kwa sababu sema Mungu ametukirimia vitu vyote, vitu vyote vipasavyo utauwa na maisha, ametukirimia vitu. Akamshukuru Mungu, asante kwa sababu yote yanawezekana kwako, hakuna neno lililo gumu kwako. Akamshukuru Mungu, na mikate hii michache nawapa hawa watu nikiamini kwamba utaweza kuiongezea. Akaendelea, naendelea pale, akaendelea. Huu ni mstari wa ngapi? Mstari wa 7. Walikuwa na visamaki vichache, akavibarikia, akasema waandikie. Na hivyo pia wakala wakashiba, wakakusanya mabaki vipande vya mikate makanda 7, na watu waliokula wapata 4,000. Akawaaga, mara akapanda chomboni pamoja na wanafunzi wake, akaenda pande za Dalmanuta. Wakatokea Mafarisayo, wakaanza kuhojiana naye, wakitafuta kwake ishara itokayo mbinguni, wakimjaribu. Akaugua rohoni mwake Yesu, akasema, mbona kizazi hiki chatafuta ishara? Amini, amini nawaambieni, hakitapewa ishara kizazi hiki. Akawaacha, akapanda tena chomboni, akaenda zake hata ng'ambo. Wakasahau kuchukua mkate, wala chomboni hawana ile mikate moja tu. Akawaagiza akasema, angalieni, jihadharini jamani, na chachu ya Mafarisayo na chachu ya Herode. Wakabishana wao kwa wao, kwa kuwa hawana mikate. Naye Yesu akatambua, akawaambia, mbona mnabishana kwa sababu hamna mikate? Hamfahamu bado Wala hamjaelewa? Mmelogwa nini? Hilo nimeongezea, samahani. Naomba nirudie tena. Wakabishana wao kwa wao kwa kuwa hawana mikate. Naye Yesu akatambua, akawaambia, mbona mnabishana kwa sababu hamna mikate? Hamfahamu bado wala hamjaelewa? Je, mioyo yenu ni mizito? Mmelogwa nini? Maana kwa macho hamuoni, mna masikio macho, mna masikio wala hamsikii, wala hamkumbuki. Je, nilipovunja ile mikate mitano na kuwapa wale watu 5,000, mlichukua vikapu vingapi vimejaa vipande? Wakamwambia 12. Na ile mikate 7 kuwapa wale watu 4,000, mlichukua mikanda mangapi yamejaa vipande? Wakamwambia 7. Akawaambia, hamjafahamu bado? Mmelogwa nini? Anawambia hivi, hamjafahamu kwamba hapa kuna tabia za kimungu. Nikisema tu kinatokea, nikitamani tu kinatokea. Haya, hamjioni kwamba kuna tabia za kimungu? Na nyinyi nataka muwe kama mimi. Unaona ule, na nyinyi nataka muwe kama mimi. Mkate mmoja unaweza ukagawanya ukawalisha watu wengi sana. Shida, unamwekea Mungu mipaka bila kujua. Unamwekea Mungu mipaka bila kujua. Haya, watu waliologwa, waliologeka, dalili yao nyingine ni nini? Hawafahamu maumivu na magumu na machungu. Hawafahamu, hawaelewi maana ya mgumu wanaopitia. Hawaelewi maana ya ugumu wanaopitia, kwamba ni lengo ya kuwapatia maarifa, ufahamu. Unaona, Mungu anakuletea magumu ili ujifunze vitu. Tumesoma pale kwenye Zaburi ya 119 mstari wa 71, sema ilikuwa ni vyema kwamba tulipata mateso ili nipate kujifunza sheria yako. Sasa tunaenda kwa mtu mwingine ambaye alijifunza kutokana na magumu aliyokutana nayo. Isaya 34 mstari wa 14. Isaya 38, sorry. Isaya 38. Isaya 38. Isaya 38. Uweze kuona unavyomkosea Mungu. Isaya 38 mstari ule wa 14 hadi wa 16. Mstari wa 14 kuna maneno haya. Mstari wa 14. Kama mbayuwayu au korongo ndivyo nilivyolia, naliomboleza kama hua, macho yangu yamedhoofika kwa kutazama juu. E Bwana, nimeonewa, na uwe mdhamini wangu. Niseme nini? Yeye amesema nami, na yeye mwenyewe ametenda hayo. Nitakwenda polepole miaka yangu yote, na sababu ya uchungu wa nafsi yangu. E Bwana, kwa mambo haya watu huishi, kwa uhai wa roho yangu ukatika hayo yote. Kwa hiyo uniponye na kunihuisha. Mstari wa 17. Tazama, nalikuwa na uchungu mwingi kwa ajili ya amani yangu, lakini kwa kunipenda umeniokoa na shimo la uharibifu, kwa maana umezitupa dhambi zangu nyuma. Kwa kuwa kuzimu hakuwezi kukusifu, wala haiwezi kukuadhimisha. Naona mstari ule wa 16. E Bwana, kwa mambo hayo watu huishi, na uhai wa roho yangu ukatika hayo yote. Kwa hiyo uniponye na kunihuisha. Sasa Biblia ya Kiingereza hapa inasema kwamba it was good for me that I was afflicted. Sasa sijui Kiswahili imetafsiri vipi hapa, lakini mstari wa 16 ni kwamba yani haya magumu yamenifundisha kitu. Yamenifundisha kitu. Nasema kwa mambo haya ndio tutaishi, tutajifunza. Nakumbuka Ayubu. Ayubu watoto wake wote wakafa, mali zake zote zikateketea. Sawa? Alafu yeye akapata na ugonjwa, mwili mzima ukaota majipu. Mke wake akasemaje? Akasema hivi, si umkufuru Mungu na ufe? Mungu gani anakupenda ameruhusu haya? Watoto wamekufa, mali zote zimepotea. Kufa, mkufuru Mungu ufe, niolewe na mtu mwingine. Ayubu alimjibuje? Akamwambia, wewe umefanana na wanaume wanawake wapumbavu. Tupate tu mazuri kutoka kwa Mungu, tusipate na mabaya. Mungu mwenyewe anajua kwa nini ameruhusu haya mabaya, anajua. Mwishoni Mungu akambariki maradufu Ayubu. Unaweza kuona jinsi gani haya magumu, sawa, yana makusudi. Yaani turudi tena kwa faida yako, turudi tena kwenye Zaburi ya 119 ambapo tulisoma faida ya magumu ambayo tunapitia.
Zaburi ya 119 mstari ule wa 73 hadi wa, sorry, mstari wa 65 hadi wa 71. Sema hivi: umtendee mema mtumishi wako, e Bwana, sawasawa na neno lako. Unifundishe akili na maarifa, maana nimeamini maagizo yako. Kabla sijateswa mimi nalipotea, lakini sasa nimelitii neno lako. Wewe umwema na mtenda mema, unifundishe amri zako. Wewe wenye kiburi wamenizuilia uongo, kwa kuwa moyo wangu wote umeyashika mausia yako. Mioyo yao imenenepa kama shahamu, mimi nimeifurahia sheria yako. Mstari wa 71, ilikuwa ni vema kwangu kuwa naliteswa nipate kujifunza amri zako. Unaweza kuona tumeliangalia hapo nyuma, lakini lazima uelewe kwamba haya magumu yana makusudi mbele za Mungu kufundisha vitu. Twende kwenye kitabu cha Waamuzi sura ile ya 3. Waamuzi sura ile ya 3 uweze kuona magumu yana makusudi katika amri, katika mpango na makusudi ya Mungu kwako. Kuanzia mstari wa kwanza, Waamuzi sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Basi haya ndiyo mataifa ambayo Bwana aliwaacha ili awajaribu Israeli kwa hao, yaani awajaribu hao wote ambao hawakuvijua vita vyote vya Kanaani, ili kwamba vizazi vya wana wa Israeli wapate kujua, ili kuwafundisha vita na hao ambao hawakujua vita kabla yao wakati ule. Aliwaacha wakuu watano wa Wafilisti na Wakanani wote na Wasidoni na Wahivi waliokaa katika kilima cha Lebanoni, toka mlima wa Baal-Hermoni mpaka kuingia Hamathi. Naye aliwaacha ili awajaribu Israeli kwa hao apate kujua kwamba watamsikiliza amri za Bwana alizowaamuru baba zao kwa mkono wa Musa. Unaweza kuona. Kwa hiyo Mungu kuna watu atakuletea vita ya aina fulani ili aikomaze imani yako. Twende kumalizia na Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 5. Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 5. Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 5. Kuanzia mstari wa 6 nasema hivi: basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Nanyi mpingeni huyo, mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kwamba mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani mote. Na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Uweza una yeye hata milele na milele. Amina. Mpendwa katika Bwana, angalia dalili hizi, ujiangalie umelogeka. Usijione masikini, jione tajiri. Tembea katika tabia za uungu. Yesu alipoitwa wakamwambia TRA, wakamwambia hujalipa kodi. Akasema kweli sijalipa kodi, lakini akamwambia Petro, nenda kachukua samaki, kavue samaki wa kwanza utakayekutana naye pale. Samaki wa kwanza utakayemvua ana dhahabu kwenye mdomo, chukua ile dhahabu walipe hao washenzi. Unaona, ni kweli Yesu, Petro alipoenda kuvua kuta samaki mwenye dhahabu. Tabia za kiungu ni kwamba ni kweli huna akaunti benki, huna hela benki, lakini ukiishi katika tabia za kimungu utashangaa mambo yanatoka tu kama vile mvua ya baraka, vinakuja vitu katika maeneo ambayo hukutarajia. Utaziona baraka zinakuja katika maeneo ambayo hukupanga kabisa. Ni muujiza. Sasa usiwe mpumbavu, usiwe mpumbavu aliyelogeka. Mwangalie Bwana muumba mbingu na nchi. Biblia inasema kwamba nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Mpendwa katika Bwana, Bwana anajishughulisha na maisha yako. Usikate tamaa. Tafadhali sana, kama unaangalia video hii kwa mara ya kwanza, subscribe, bofya, share na marafiki zako. Na ukitaka kutoa sapoti, tafadhali sana wasiliana nami kwa namba ya hapo chini, na Mungu akubariki. Bye bye.